Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Siku za hivi karibuni bana, kitu ambacho kina make headline till now ni story kuhusiana na mtu mzima Stamina kutokea pale Rose Tamu, ambapo basi amezua gumzo mara baada ya kuachia ngoma kali sana inaitwa Asiwaze, ambayo basi ni true story ambayo imeweza kumtokea Stamina kunako ndoa yake. Kama ambavyo tunajua mwaka juzi kwenye mwezi wa 5 basi aliweza kufunga pingu za maisha na bidada Veronica kutokea kule kule mji kasoro bahari, mji ambao anatokea mtu mzima Stamina. Basi wameweza kufunga pingu za maisha, lakini hajakaa hata mwaka wala hajamaliza hata mwaka, tayari mambo yameenda ndivyo sivyo. MCHEZAJI WA SIMBA akihusishwa na hilo kuvunja ndoa ya watu, lakini pia bidada huyo akionekana basi kutokuwa na uvumilivu katika ndoa, na kikitokea tu kitu kidogo basi yeye anabeba mabegi na kutimkia kwao. Lakini kwenye mwezi wa 3 mwaka jana alikuwa serious na alisepa kwao mazima, akabeba kila kilicho chake. Sasa imekuja kujulikana story hiyo hapo mara baada ya mtu mzima Stamina kuachia ngoma yake ya Asiwaze ikiwa ni true story, basi ikabidi sasa ndo kila mmoja aanze kujiuliza kulikoni, na mstari ambao alitaja MCHEZAJI WA SIMBA pia ukazua gumzo sana, kimetokea kitu gani? Watu wakatamani kujua mchezaji huyo ni nani, akihusishwa mchezaji pia kutokea Morogoro ambaye aliwahi kuichezea Simba Shiza Ramadhani Kichuya, lakini pia wengine wakimuhusisha Manula sijui kwa ajili katokea Morogoro, wengine wakimuhusisha Ibrahim Mohamed ambaye pia alishaipigia alishachezea klabu ya Simba na mambo mengine kama hayo. Mambo ni mengi, lakini Stamina amesema hakutaka kumtaja mtu huyo wala mchezaji huyo kwa kulinda kibarua chake, kwa kuwa tunajua basi ma footballer huwa hawatakiwi kuwa na skendo, ndio maana unaonaga hawana skendo za hapa na pale. Kwa hivyo ameogopa kwamba anaweza akaotesha nyasi kibarua cha mchezaji huyo, na amekiweka tu kitu hicho hapo moyoni yeye na wanaojua basi waendelee kujua, lakini hajataka kuongelea kunako media. Sasa atokea kuzinduliwa ama kutolewa kwa ngoma hiyo hapo ya Asiwaze ambayo ameimba mtu mzima Stamina, basi hakuwahi kufanya interview popote pale zaidi ya Roma Mkatoliki, ambapo japokuwa yupo kule SA lakini yupo United States of America, basi yeye bado alikuwa anafanya interview kwa njia ya simu. Aliweza kufanya interview pia kunako studio za Clouds kupitia kipindi cha XXL chini ya mtu mzima Bidazen, lakini wamefanya story hiyo hapo. Roma mwenyewe ndo alikuwa akiongelea vitu kama hivyo, lakini Stamina hakuwahi kuongea kitu chochote. Na siku hii hapa basi nikwambie tu Stamina aliweza kufanya interview kupitia XXL akiongea kwa mara ya kwanza na media, tofauti na mke wake ambaye amekuwa akipiga story za media na media akizungumzia di mambo ya ndani kwamba mtu mzima Stamina na kibamia na vitu vingine kama hivyo. Na Stamina leo basi kupitia interview hiyo hapo ya XXL amefunguka mengi sana na kusema kwamba basi mwanamke huyu amediriki kuambia watu kwamba alikuwa amridhishi kitandani na vitu vingine, mambo ya mchezaji ameweza kuyazungumzia. Sasa unataka kujua kwamba amezungumzia nini kuhusiana na mchezaji huyo wa Simba? Sikiliza interview hiyo hapo aloifanya leo kwenye kipindi cha XXL pale Clouds FM chini ya Bidazen, Adam Mchovu, Kennedy the Remedy, lakini pia Mami wameweza kufanya interview hiyo hapo na mtu mzima Stamina, na ilikuwa ni bonge moja la interview kama umeweza kufuatilia. Stamina amefunguka mengi sana ya moyoni, takribani basi dakika kama 50 hivi ameweza kuongea mtu mzima Stamina kuhusiana na ngoma hiyo hapo, lakini kuhusiana na maisha ya ndoa yake amefunguka each and everything. Mimi nakuacha pia na interview hii hapo kuhusiana na mchezaji huyo wa Simba Stamina alisema yapi na ni nani huyo? Embo sikiliza interview hiyo hapo kutokea kule XXL Clouds FM. Hii hapa ni Public Media, sikiliza interview hiyo hapo niliyokusogeza mchongo huu hapo. Basi so mwingine bali ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Sikiliza interview hiyo hapo then acha maoni yako, lakini pia nikukumbushe tu kwamba usiache kusubscribe XXL Clouds FM.
Sio chochote tu ambacho unaweza ukaambiwa hiki ni kitochi ukakichukua, hapana. Inatakiwa kiwe na unatakiwa ukinunue ambacho kina 4G kutoka Tigo ambayo ina spidi kama yote, lakini kama haitoshi, ukiipata kitochi 4G smart kwa sasa hivi, basi unayo nafasi ya kuwa na application zote ambazo unazijua wewe ni maarufu kama Facebook, WhatsApp, YouTube, Twitter, Google, lakini vile vile kuna Kai Store ambayo unaweza ukapakua application nyingine nyingi zaidi. Kwa hiyo nafasi nzuri ya wewe kuwa na smartphone sasa hivi iko na ni kubwa tu, kitochi 4G smart kutoka Tigo. Tigo Leve.
That's what's up, love it. Kumbuka Kestolite ni shilingi 1500 tu, chupa ya mililita 330. Hiyo ni Rock City Mwanza na Bongo Dar es Salaam. Tunakupa code Mali Weekend Sub Zero. Squad la Kestolite watakuwepo na ujishindie mazawadi kibao. Au vipi?
Aya, sawa sawa. Namba za Black Panther Kung Fu Club bado ziko hapa ni 0673 90 38 55. Hii ndio ile club ambayo inafundisha Kung Fu Tanzania. Sawa eh?
Si ndio?
Wa check tu miezi 6 ya mwanzo ni for free.
Ah, okay. Uzuri ni kwamba Stamina ya Yanga tupa tupa ni blood ya Yanga.
Sawa sawa.
Kwa wewe nakujua.
Nani kakwambia?
Kwa mnajaribu kutengenezea brand ya Simba.
Unanisemea mdogo wangu.
Mweke huyo jamaa ongee na ole wako kama sio yeye, you buy our time.
Unanisemea mdogo wangu.
Haya.
Let's go.
Niende nayo.
Yeah, twende nayo mshikaji wetu ambaye alikuwa anazungumzwa sana. Tumsikie. Twenzetu mshikaji wetu ambaye amezungumzwa sana watu wengi, tumsikie na yeye anavyojizungumzia.
Tetea.
Taarifa nimeziona, nimeona kwenye mitandao.
Okay, na umezipokeaje sasa?
Masikitiko makubwa kwa sababu naona kama hata mwanamke mimi simjui sasa, yaani nashangaa kwamba nimewekwa katika sehemu ambayo yaani sijui kwa mpaka mimi nimewekwa sehemu. Sina ukaribu naye, yaani sina ukaribu naye wote. Mimi sijawahi kuishi Morogoro. Mimi nilikuwa nacheza mpira Mtibwa, sijawahi kuishi Morogoro. Sijawahi kukaa Morogoro.
Na mwanamke mwenyewe hujawahi kufahamiana naye kabisa?
Yaani simjui, yaani kuna kwenye picha yani simjui yani yeye anakaa wapi? Yaani hizo tu penti hizo zimetokea wapi?
Eh bwana noma. Lakini kwenye picha ulivyomuona vipi? Mkali au kawaida? Yaani yukoje?
Kwenye picha si mwanamke tu anaonekana bwana, wewe unamuonaje?
Mimi nimeona chombo mzee mwenzangu.
Basi sawa, kama chombo chombo.
Kwa hiyo unawaambiaje sasa watu ambao wanaendelea kueneza hizi tetesi kwamba oh, Mo amekula tunda la mwana nini?
Waziache, yaani wachunguze vizuri bwana, waziache au karibu wamuulize hata huyo nani si. Au yaani amuulize bwana, kwa atamjua atamtaja. Mimi sio kitu kizuri kwa sababu familia ni zinaona familia zetu sasa na sio kitu kizuri, unajua tena.
Haya twenzetu. Huyo ndo ambaye anaongea. Taja jina lake, aitwa nani?
Huyo ni Mo Ibrahim. Kwa hiyo Mo mwanangu, Stamina mwenyewe amesema kwamba
Subiri wewe, Stamina. Hiyo sauti ambayo imesikika ndo huyo mtu ambaye unamuhisi alikuwa anatembea na wife wako.
Huyo si Mo Ibrahim. Sio. Alafu pia mi kitu changu sihisi jamani. Mbona mnaweka kama nahisi?
Jamani, uhakika.
Mimi nina uhakika na ninachokiongea, lakini sio Mo Ibrahim, sio.
Hebu tuambie ni nani?
Akumsema nani? Sitaweza.
Sio poa pia.
Sio poa. Yaani mimi nimeangalia kwa upande wake yeye, sio poa.
Ndio huyo anapiga simu.
Sasa kwa nini wewe unamjali sana wakati karibu mpaka ndoa yako, wewe unajali kuhusiana na ajira
Alafu anakutangazia mtaa.
No, unajua sometimes kuna mtu lazima uwe mfano wa vitu vingine.
yake?
Mimi nimekuwa mfano, lakini sio tabia nzuri na sija akamfanyia mtu mwingine ambaye anaweza akamfanyia kitu kibaya pia. Lakini kwa mimi siwezi. Mimi nimemwachia Mungu na maisha yangu sasa hivi yanaendelea. Mimi naona na furaha na vitu vingine vinaendelea.
Sawa.
Alright, Adam before wanasema kwamba mwanamke ambaye uko naye sasa hivi ndo video vixen ambayo yuko kwenye ngoma yako. Hizo taarifa ni za kweli?
Hiyo si uongo tu.
Sasa hiyo siwezi kujibu sasa hivi.
Na basi ndo mwenyewe huyo.
Umeona sasa mchongo.
Shida inaanziaga hapa.
Yaani kwamba ndo huyo, ndo mmemwona ndo huyo.
Huyo ndo mwenyewe, ndo mama.
Shida inaanziaga hapo.
No.
Inasemekana.
Turudi kwenye topic ile.
Inasemekana alio replace hiyo nafasi ndo yule ambaye yuko kwenye
Huyo mama mwacheni pembeni. No.
Ndo yuko naye, ndo alipokea simu yetu.
video. Inavyosemekana yeye huyo.
Sema kama amefanana fulani sio mbaya. Bwana Stamina, umetengeneza punchlines hapa leo. Naamini kama kina Yankila Msodoki unasikiliza hivi, kunazo punch atakuwa ameandaa.
Mi kitu cha kuambia tu watu.
Sinaga swaga kabisa.
Mi kitu cha kuambia watu, unajua kuna taswira moja, wanaume kuna vitu vinatuumaga kutoka mbele za watu tunaonaga kama tunajiaibisha.
Noma,
Shaya.
Sijui unanielewa?
mnaona noma, yes.
Ila mimi ni mtu ambaye nimeamua kutoka ili kuweza kuokoa watu wengine. Kwa sababu kuna watu wengi sana. Mimi na mshikaji wangu mmoja anaitwa Edwin Kalinga, washikaji wanamjua, alifariki mwezi uliopita Morogoro kwa mambo haya ya ndoa.
Ndo nilikisema mwanzo, sijui mmeelewa point yangu.
Alijua kwa masuala haya haya. Kwa hiyo yani hata tulichelewa kwa sababu ya rendering ya video. Nilikuwa nataka niandike wanaandikaje in the memory of nani Edwin Kalinga.
In the memory of.
Kwa hiyo mimi kwangu mimi yani nimetoa ya moyoni na niko free.
Njoo nikuulize swali.
Mimi kuhusu hizo za huyo mwanamke kuongea hivyo navijua vyote, kwa hiyo ruksa naye kwenda kuongea
Kwani wewe nje umepiga mara ngapi ukiwa ndani ya ndoa?
Kwamba ulikuwa loyo tu kipindi chote cha ndoa yani.
kwamba hapa ndio maana nimekwambia mimi si mimi kuongea hivi haimaanishi eti mimi ni mtimilifu.
Mwache. Sasa mbona umepanic zaidi kuliko
No. Mimi sio mtimilifu. Mimi sijapaniki. Alafu kuna watu wengine wanahisi labda eti mimi nimejicholesha kwenye no.
Yes.
Hii ni sanaa. Sawa, hii ni sanaa. Sawa, kuna kama unakumbuka marehemu Ruge alituambia tutumiage fursa. Yeah, mimi nimeiona fursa.
fursa ya mchezaji wa Simba
Ukaona upite nayo.
Nimeiona fursa.
Kennedy?
Nimeiona fursa, nimeona kumbe kuna kitu na uwezi amini. Comments nyingi ni kumbe vitu vinatokea watu wengi sana. Mambo ya ndoa yanagusa watu wengi sana.
Yes.
Mambo sensitive.
Lakini hakuna kumbe hakuna mtu ambaye anaweza akatoka aka speak out. Kwa hiyo mimi ku speak out kuna wengine ni faraja. Mimi nikikuonyesha DM zangu wengine ni faraja. Wana mwanangu yani kama mimi, kama mimi, kama mimi. Na unajua mbaya zaidi sasa stories za mambo zimekuwa nyingi kuliko hata muziki wenyewe sasa. Yaani stories za mambo, oh, mchezaji wa Simba sijui nini zimekuwa nyingi kuliko muziki wenyewe. Kwa hiyo mimi nimeishia hapa, mimi naomba tu muziki uendelee na wazidi kusupport muziki, harakati ziendelee. Maswala tena ya kuongea yuko kafanya hichi, kwa sababu unajua pia kitu kingine siwezi kwenda kwenye kila media nikaongea kitu kile kile, yani niende media hii nikaongea hii, media hii nikaongea hii.
Tumekuelewa Stamina.
Kwa sababu hauwezi kwenda kuongea kwenye media nyingine, malizia hapa hapa.
Yeah, tumekuelewa.
Kingine ambacho kilikuuma zaidi hasa ni kitu gani?
Ambacho kiliniuma zaidi. Ambacho kiliniuma zaidi mimi ni hicho ambacho nimekwambia mimi yule niga.
Sasa wewe ulikuwa unajuaje kama ametoka kufanya hiyo game ndio maana wewe huwezi kufanya naye tena?
Alafu uja
Ulikuwa una uhakika gani?
ngoja nikwambie kitu bro. Unajua yule mwanamke alikuwa anasahau kitu kimoja. Yeye ana kivuli changu anatembea nacho muda wote. Yule ni mke wa Stamina.
Yes.
Si unanielewa eh? Mimi anakoenda kuna marafiki, kuna mashabiki. Kwa sababu hata DM tunazotumiwa sisi nyingi zilikuwa za mashabiki. Kuna vitu vingine mimi hapa nimeongea tu vitu juu juu kwa sababu ya kustandardize vitu. Kuna vitu vingine deep siwezi kuongea sababu namtunzia heshima yake. Mimi vitu vyake vya ndani popote pale kwenye interview sitoweza kuviongea. Ila yeye kama wewe pata picha wewe doesn't tu umepata hiyo ya kuniongelea vitu vyangu vya ndani. It's okay, na mimi simkatazi popote pale aseme. Ila mimi kwa kuonyesha ugentleman wangu vitu vya ndani sitaweza kusema popote pale. Sababu kuna vitu vingine ni deep siwezi kuviongea.
Stamina, tulikuuliza mwanzoni unampenda ukasema 100%.
Kama niliweza
Akishuka kwenye magoti yake akakuomba radhi, akaomba radhi watu wengine,
no, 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 mimi
Inasolvika hii.
akataka kurejea kwako.
kwangu mimi kwa sasa hivi naomba tu ieleweke hii. Hii kwangu mimi haisoviki na licha tu kusovika, nasubiri huu mwezi wa 5 ufike tumalize mambo ya divorce na mimi niendelee na maisha yangu. Yaani mimi kwanza sasa hivi ndio maana hata nyimbo yenyewe inaitwa Asiwaze. Hata ukisikia hata anavyosema yani mimi niko free, yani sina chochote kichwani tena kuhusu yeye. Kwa hiyo maisha yangu anaendelea, mimi namtakia maisha mema huko anakoenda.
Sema umekuwa harsh sana, yani ukifariki asije kwenye msiba wako, why man?
Na vitu vingi. Ndio maana nasema mimi kuna watu wengine mimi kusamee nimesamee.
Hujasamee, ungesamee sasa.
Kusamee nimesamee. Kwa sababu ile unajua zile ni nyimbo. Unajua kila mtu anaichukua ile nyimbo anaiweka kwenye kila kitu changu. No. Kuna vitu vingine ni sanaa mle.
Oh, sawa.
Yaani nimekaa kwenye sanaa kwa sababu nisingeweza kueleza maisha yangu yote kwenye nyimbo ya dakika 3. Kwa hiyo kuna vitu vingine tumevifanya sanaa vile ambapo mtu anachoka anasema bwana mimi sitaki wewe hata kukuona nini na nini na nini.
Sawa sawa.
Yep.
Ai.
Tusepe.
Sawa tunasepa. Yaani kwa upande wa mwanadada bana.
Basi tulia hapo hapo. Basi tulia.